Hebu soma mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Hasa mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Haleluya. Watu wakashangaa. Yusufu anawaambia, mimi nimeona kabisa ya kwamba nyie mtakuja na mtanisujudia. Sikia nikwambie, Mungu anaona kabisa kwenye maisha yako kadri unavyopita katika hali hiyo ambayo unapita, Mungu anaona kabisa kuna watu watakuja wakusujudie, na kwa sababu kuna watu wanataka watakuja wakusujudie, lazima kuna mahali utapita ambapo wao hawawezi kupita. Ndio maana Mungu anaendelea kukupitisha kwenye moto ili ung'ae zaidi, ili wanapokuja kwako waone matendo makuu ya Mungu, wajifunze kutoka kwako. Haleluya, haleluya. Hata babake akashangaa. Sasa Yusufu mwanangu, na mimi na mama yako na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani leo wangapi taifa linawajua na walikuwa ni watumishi wa Mungu tu? Ni kwa sababu Bwana alikubali kutoa maisha yake, naye akasema niko tayari Bwana unitumie. Bwana anawatumia wengi sasa kwa sababu tu ya yeye kupita msalabani. Haleluya, haleluya. Kwani kina Moses Kulola wako wapi? Lakini mbona kazi zao zinazungumzwa na kila mtu? Hata rais wa Tanzania anajua kuna mtu alikuwa anaitwa Moses Kulola, unajua? Kwa nini? Kwa sababu alikubali aibu, Mungu akamvika vazi jipya la heshima. Usiikatae aibu, Mungu anakuvika vazi la heshima. Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia ya kutunza kila ambalo alipitia, kwa sababu kuna baraka yake na heshima yake. Usiogope, Mungu analitunza kwa sababu kuna heshima, lakini pia kuna hekima ambayo Mungu anaitengeneza. Yusufu alimshangaa ndugu zake, lakini ikasema, lakini baba yake akalitunza neno lile. Kama vile ambavyo wengi wamehubiri Injili na familia yako wameisikia Injili lakini hawakuokoka, wewe umepata neema ukaokoka, wewe utalitunza.